Yeyuka ifungwe leo ndani ya maisha yako. Yeye ni Mwokozi, yeye ni mfalme wa Mungu ambazo tulisoma kuhusu Samsoni na Wafilisti na jinsi Wafilisti walivyochukia Israeli sana, na kichwa cha ujumbe ilikuwa ni kwamba Mungu yu pamoja nami. Mungu aliyemuita Samsoni hakuweza kumpungukia kwa lolote, licha ya udhaifu wa Samson, licha ya matatizo ya Samson, licha ya uzembe wa Samson katika hali yake kwa kutekeleza makusudi ya Mungu, licha sometimes ya kiburi chake. Alipofika akakaa kama ana kiburi fulani katika passage ambayo tumesoma mistari ya kule mwisho karibu 18, 19 hapo, lakini Mungu hakuweza kumpungukia. Amen. Kwa hiyo Mungu aliye mwema siku zote hatapungukia yeyote anayempenda. Amen. Bali ambazo tunasoma tunaona kwamba Samsoni alikuwa mtu ambaye alikuwa na nguvu sana, naye alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwake ambazo zilikuwa zinafanya kazi kwake. Tuliona kwamba katika maisha ya Samsoni alikuwa mtu ambaye Wafilisti hawakuweza kumcheza naye, hakuwa mtu mwoga katika maisha yake. Neno la Mungu linasema ya kwamba siku moja Samsoni aliteremka kule Timna ili ya kwamba aende aone mke wake. Alipoenda Timna akakuta ya kwamba mke wake kwao, baba ya mke wake, yaani baba mkwe wa Samson, alichukua yule msichana ambaye alikuwa mke wa Samson, akaenda akampatia mwanamume mwingine. Na Samson alipofika akakuta kwamba baba mke wake amefanya mambo hayo, alijawa na hamaki na hasira katika moyo wake. Neno la Mungu linasema ya kwamba alipojaa hasira alitoka mbio akaenda kuwatafuta wakina mbweha. Huyu jamaa si mchezo. Leo nataka tuende polepole tukichambua maneno huyu jamaa. Alikusanyikia wapi hawa wakina mbweha? Because kushika mbweha mmoja ni kazi, na tena kwa siku za kisasa si rahisi kupata wakina mbweha. Amen. Lakini Biblia inasema kwamba alienda akawashika 300, 300 mbweas. Sasa alienda kuwatafuta, anapata, analete, anafungia labda mahali, anaenda anatafuta, anawalete. Hatuwezi kujua alitafuta kwa muda upi, labda ni siku moja, labda ni wiki moja, lakini Biblia inasema kwamba alitafuta mbweha 300. This man Samson was a man and a half. He was very powerful because of the power of God. Amen. Neno la Mungu linasema kwamba aliwafunga mikia yao, akatafuta vienge vya moto akaweka ndani yao, alafu akafungulia hawa wanambweha katika shamba kubwa la ngano. Na hii ngano na hili shamba ilikuwa mali ya Wafilisti. Kwa nini anafanya hivi? Anafanya hivi ili kwamba apate kulipiza kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba shamba lote la ngano lilichomeka, acres and acres of land full of wheat, lilichomeka lote. Hii inamaanisha kwamba njaa imeshaingia in the land. Amen. Kama walikuwa wanalima ile ngano wauze, pesa ziingie, utajiri ingie kwa mtu ama kwa serikali ama katika nchi ya Wafilisti, hiyo sasa imekomeshwa. Wafilisti walipotembea ili ya kwamba watazame shamba lao, wakakuta ya kwamba ngano yao imechomeka na imechomeka yote. Biblia inasema ya kwamba wakaenda wakatoka watu 1,000 wakauliza, ni nani ambaye alichoma ngano yetu? Wakawaeleza ni mtu ambaye anaitwa Samson ambaye Alienda kwa mkwe wao nyumbani Timna, akakuta kwamba baba yake mke wake amechukua huyu mke wake amepatia mtu mwingine, na akajawa na hasira na akatafuta moto kupitia kwa mbweha, akitumia mbweha wakimbie ndani ya ngano na shamba lote la ngano limechomeka. Wafilisti walipatwa na hasira kubwa mno, walitoka mbio wakaenda nyumbani kwa mkwe wa Samson, kwa baba mkwe wa Samson, wakashika huyo mzee, wakashika huyo msichana, wakawapiga, wakawaua, wakachoma. Biblia inasema kwamba walitoka huko baada ya hiyo hasira na kufanya kitendo hiki, wakaenda watu 1,000 wakaenda katika Israeli kutafuta mtu ambaye anaitwa Samson. Biblia inasema wakati ambapo Waisraeli wanaume 3,000 walipoona hawa wanaume 1,000 wa Filisti, walienda wakauliza, je, ndugu, watafuta nini? Mmekuja tena kutuvamia? Kwa sababu Israeli waliogopa Wamisri sana. Amen. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakawaambia, hatujakuja kuwavamia, tumekuja kutafuta mtu ambaye anaitwa Samson ili ya kwamba tumfunge na tumuue. Kwa sababu gani? Ameharibu shamba letu la ngano. Waisraeli wakasema, watu 3,000, msikuje kumtafuta, sisi tupatieni ruhusa twende tumtafuta tumlete kwenu, kwa sababu hatutaki vita vyenu, tunawaogopa na tunawatisha. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo walienda wakatafuta Samsoni, maana Wayuda hawa vijana wazee hawa walijua mahali ambapo Samsoni yupo, wakaenda wakamfunga, wakampeleka kwa wale wa jamaa 1,000 ambao walikuwa wametoka Timna kumtafuta Samson. Biblia inasema kwamba walishika Samson ili ya kwamba wanajiandaa siku na saa ifike wamuue, na neno la Mungu linasema ya kwamba baada ya kumshika, Roho wa Mungu alishuka juu ya Samson, na alikuwa amefungwa pande zote na minyororo na kamba, na Roho wa Mungu aliposhuka juu ya Samson, vifungo hivyo vyote viliweza kuyeyuka, hizo kamba zote zikayeyuka, kwa sababu Roho wa Mungu ameshuka juu ya Samson. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo Samson alitazama pande huu, akapata joo ya punda akiwa mbichi, akachukua akaanza kulima hawa watu wa Filisti, akaanza kuwalima na hiyo joo, watu wote 1,000 akawaua na akatupa hiyo joo ya punda. Neno la Mungu linasema kwamba baadaye Samsoni alisikia njaa na kiu, akamgeukia Mungu, akamwambia Mungu ya kwamba Baba, ninahisi kiu kizito sana, ninasikia nimeishiwa nguvu, ninaishiwa, sina uwezo tena wa kuendelea mbele, nikumbuke, kwa maana kuna kiu ndani mwangu, sina maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema kwamba baada ya maombi haya, Mungu aliyekuwa pamoja na Samsoni alisikia na akaenda akatoboa mahali, maji yakatoka mengi. Neno la Mungu linasema Samsoni akayanywa maji, akarudi tena akapata nguvu upya. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Tulijifunza ni tuliona ya kwamba wakati ambapo mtu ana Mungu, majaribio yanakuwa mengi, matatizo yanakuwa mengi, mambo ya hapa na pale yanamkumba katika maisha yake, vita kutoka pande zote vinakuwa vingi, lakini mtu anapokuwa na Mungu Endelea kumtumainia Mungu wa Israeli ambaye analeta ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So we saw that you will have to go through so many persecutions. You will be rejected. Utapata matatizo hata ya kindoa. Samsoni alikuwa na matatizo ya kindoa. Anaenda kuona mke wake, anakuta mke wake amechukuliwa, amepewa mwanamume mwingine. Anateremka na kutana tena na mwanamke mwingine ambaye anakuwa changidoa. Tena kwa muda mdogo anawachana naye, tena baadaye tena anakutana na mwingine ambaye anaitwa Delila. Lakini haya yote yanakuja kwa sababu Samsoni Mungu hakumwacha, alikuwa anatembea na Mungu. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Kuna mtu hapa ambaye umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, maisha yako yako ndani ya ukiwa, umelemewa na mizigo, umelemewa na shida, umelemewa na magonjwa, umelemewa na matatizo mbalimbali. Yesu amenituma nikwambie jinsi alivyokuwa na Samsoni, hata licha ya haya yote hakuacha Mungu wake. Mungu huyo naye alipokuwa na Samsoni, Mungu naye hakuacha Samsoni. Leo hii Bwana yuko pamoja nawe, usifikirie amekuacha. Kuna wakati mwingine vitu vitanyamaza, kuna wakati mwingine mambo yatakuwa rahisi, kuna wakati mwingine hayatakuwa rahisi, lakini katika yote Mungu wetu anaweza. Sema amina, sema amen, sema amen. Mungu wetu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. You will be rejected. Yesu akasema ya kwamba nilikuja kuleta panga kati ya watoto na wazazi, kati ya ndugu wa kike na ndugu wa kiume, kati ya watoto na ndugu za kike na ndugu za kiume. Nililete panga. Kiwa ndani ya Yesu, watu wanaweza kukukataa. Unaweza kuwa na marafiki, lakini unapookoka wanakutenga, wanakuona kama wewe hustahili. Wanasema huyu alitafuta Mungu kwa sababu ana shida nyingi, kwa sababu amejiona sana. Nataka nikwambie ya kwamba neno la Mungu linasema Samsoni alipitia mambo mengi, lakini katika hayo yote hakumwacha Mungu. He was rejected, alidharauliwa, aliwekewa mambo ambayo si mema, alitafutwa na maadui, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu asikupungukie katika jina la Yesu. Mungu asikupungukie. Tembea na Mungu mpendwa, usichoke, usife moyo, hata kama hali ni ngumu, usikufe moyo, tembea tu na Mungu. Sema amina. Jambo la pili, tuliona ya kwamba wakati mwingine unapotembea na Mungu, your people sometimes will have to reject you. Amen. And your people can also reject you. And sometimes even your own people, your own friends can wanaweza kuungana na adui wa kuangamiza. Pana cheza na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Samson, wakati ambapo hawa wazee ama hawa watu wa Yuda waliposikia kwamba Wafilisti wanakuja, waliungana na Wafilisti kwa sababu ya uoga, wakawa kitu kimoja, wakasema kwamba tunaenda kumfunga. Jambo la kwanza tunaona kwamba waliiga kutoka kwa maadui zao jinsi wanaweza kuangamiza Samsoni. Hawakuwa na mpango ya kumfunga Samson. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa na mpango wowote, lakini kwa sababu waliuliza wale Wafilisti, "Mmekuja kutuvamia?" Wakasema hapana, tumekuja kumfunga Samson. Hapo ndio they copied it kwa ajili ya kumwangamiza Samson. Kuna watu wanakopi maneno kutoka kwa maadui zao. Kuna your best friend, unaweza kopa maneno kutoka kwa maadui zao na unaweza kukuangamiza. Kuna watu wanakuchunguza wajue mambo yako ndio waungane na maadui wa kumaliza problem. Lakini leo nataka nikwambie, ukiwa na Yesu ndani ya maisha yako, hata waungane, Yesu yuko pamoja nami. Hata wakuchukie, Yesu yuko pamoja nawe. Hata wakudharau, Yesu yuko pamoja nawe.
Yesu yu pamoja nawe, hata wajifunze kwao jinsi utaangamia. Yesu yu pamoja nawe. Sema amina, sema amen. Adui ni mtu hatari sana, and adui, shetani adui mkubwa, anaweza tumia anything to become adui juu ya maisha. Anaweza even use your best friend. Niliwaambia asubuhi ya kwamba shetani anaweza hata tumia your best child. Wewe kijana chali, Satan can use your best that darling of yours. Wewe mama, shetani anaweza tumia huyo mwanaume. Wewe mwanaume, shetani anaweza tumia huyo mwanamke. The devil can use anything ambayo iko karibu nao. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Samsoni wanatumikiwa na Wafilisti, hawakuwa na mawazo ya kwamba inatakikana Samsoni afungwe. Hao ndio walikuja na hiyo mawazo, and then watu wa Samsoni ndio walienda kutafuta kamba wamfunge, na Biblia inasema ya kwamba walipoenda walimfunga Samsoni, na Samsoni akawauliza, "Mmekuja kuniua?" Wakasema, "Hatujakuja kukuua, tumekuja kukufunga uende mpaka kwa Wafilisti, kuna mambo ufanye." Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja Nairobi kutafuta kazi, unakutana na mtu hapa Nairobi, mnaungana, mnakuwa marafiki, anakudanganya ameokoka, baadaye atakutoa neno akutupe nje. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja kanisani kuomba, mtu anaanzisha tu maneno, anaanzisha tu maneno, anakujaza vitina, anakutoa kwa neno la Bwana. Ni wewe kuwa na utaratibu, ni wewe kuwa shujaa, ni wewe kutafuta hekima ya Mungu ipate kukulinda. Ulikuja na Yesu akakuokoa, na Yesu alipokuokoa wewe peke yako, simama ndani ya Kristo, jengeka kwa hili neno. Yeyote ambaye anataka kukupoteza, mwambie mpendo, sitaki, nataka nisimame wima, nataka nimtumikie Mungu, nataka nifanye kazi ya Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanamtafuta Samsoni wamuue? Ni kwa sababu hata licha ya kuharibu ngano yao, wanajua kwamba ndani ya Samsoni Wafilisti tuko hatarini. Kwa hiyo hawakutafuta Samsoni kwa sababu ya ngano peke yake. Watu wanaweza kukupangia mambo wakumalize. Watu wanaweza kukupangia mabaya kwa sababu ya kitu kilicho ndani mwako. Oh, haleluya, haleluya! Kuna kitu ndani mwako, kuna kitu Yesu ameweka ndani mwako, kuna jambo ndani mwako la maana, lakini shetani anakuwinda sana. Katika jina la Yesu, shetani ameshindwa. Kuna kitu ndani mwako, kuna kitu ndani mwako. That is why the devil is not happy with you. Ni sababu shetani hakupendi, ni sababu Ibilisi hakupendi mpendwa, hataki hizo sifa unazotupa Bwana, hataki hiyo kuabudu unayoabudu Bwana, hataki hiyo maisha matakatifu unaishi kumpendeza Mungu. Shetani hapendi, anakuwinda, anajaribu kukunasa, anajaribu kukutafuta kwa njia zote na mbinu zote, lakini hana lake. Nina Yesu, unaye Yesu, unaye Yesu. Usifadhaike moyoni, mwamini huyu Yesu, mwamini huyu Mungu wa kweli, katika jina la Yesu. When you are a star, when you are going to become a star in serving God, be ready for anything. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni alipofungwa ilikuwa ni kwamba amefika mwisho, lakini hata kama alifika mwisho, Roho wa Mungu alishuka, na Biblia inasema ya kwamba vifungo ambavyo alikuwa amefungwa vyote vilimelt, vyote viliyeyuka, ni kama vilikuwa vinachoma na moto. Roho wa Mungu ni moto, Roho wa Yesu ni moto. Unapokuwa na Yesu, Roho wa Mungu ni moto. Vilivyochome vichomeke, viyeyuke leo, vilivyo high blood pressure.
Iyeyuke leo, viini vya ufukara iyeyuke leo, viini vya witchcraft mahali ambapo ilifungiwa iyeyuke leo, iyeyuke leo, iyeyuke leo, mahali umefungwa iyeyuke leo, viini vya magonjwa iyeyuke leo, viini vya fukara iyeyuke leo, viini vya arthritis iyeyuke leo, ya high blood pressure iyeyuke leo katika, kwa sababu tuna Mungu. Unapokuwa na Mungu hakuna kitu kinamshinda Yesu. Watoto wako wanachekwa eti hawana nyumba, relax. Relax. Shangazi wamelaani watoto wako wahangaike tu Nairobi, relax. Yesu anakujua. Endelea tu kutembea ndani ya Yesu. Endelea tu kutembea ndani ya Yesu. Endelea tu kutembea na Yesu. Mungu anapokuwa nawe, laana hizo zote Yesu anazivunja. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unang'ang'ana kwa ajili ya school fees. Shetani anataka kupata school fees, watoto wasome. Ni kwa sababu gani? The devil knows, adui anajua huyu mtoto kuna mahali anaenda. Shetani anajua kuna mahali watoto wako wanaenda. Mbele huko kuna star, mbele huko kuna nuru, mbele huko kuna mafanikio, lakini shetani hataki. Amewafunga kutoka vifungo vya ukoo. Leo Roho wa Bwana anashuka, umefika mwisho. Roho wa Bwana ameshuka, umefika mwisho. Roho wa Bwana ameshuka, umefika mwisho. Roho anashuka, vinachomeka vyote, vinachomeka vyote, laana hizo zinavunjika. Eneo zikavunja sio zinavunjika zote, mishale yote inavunjika katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe kumtumainia Bwana. Samsoni alikuwa amefika mwisho, akajua the only thing remaining ni kifo. Nimefika mwisho, kitu ambacho kimebaki ni kuuawa, ni kifo, kaburi imeningojea. Lakini roho nayo wa Mungu akashuka, maana Samsoni alikuwa na Mungu, maana Mungu alikuwa na Samsoni. Unapokuwa na Mungu wa Israeli, unapokuwa na Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, hakuna lolote ambalo alimshindi yeye. Alishinda yote. Ujipe moyo, yote katika Bwana yanawezekana, yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasoma Biblia tunaona kwamba siku hizi zote, muda huu wote, Mungu amenyamaza, hasemi kitu, hakuna mahali Mungu anaongea. Anaenda kwa mama mkwe, Mungu amenyamaza. Anatoka huko anatafuta mbweha, Mungu amenyamaza. Anawasha moto wa vienge, Mungu amenyamaza. Ngano yote inachomeka, Mungu amenyamaza. Maadui wanamtafuta, Mungu amenyamaza. Waisraeli wanaenda, Wayuda wanaenda, wanamfunga, Mungu amenyamaza. Lakini alipofika mwisho, ni kifo kimebaki, ni kuuawa kumebaki, Mungu alizungumza. Sometimes Mungu anaweza nyamaza, namaanisha kwamba yuko mbali nawe. Ukiwa na Mungu wa kweli atakupigania. Unaweza chekwa, unaweza dharauliwa, unaweza onekana wewe si kitu, lakini Bwana yuko pamoja nawe. Funguliwa tena, funguliwa tena, funguliwa tena, funguliwa tena na Yesu. Mungu yuko nawe. Funguliwa tena, funguliwa tena, weka huru tena, weka huru tena. Haleluya! Mungu atanena wakati ambapo inaonekana kwamba hauna tumaini lingine. Mungu ndiye ataonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Walikulaani, wanafikiria Nairobi hii, wanasema utembee tu ni Nairobi, upate kazi, usiwahi jenga, usiwahi nunua shamba, usiwahi hata kuwa na plot, usiwahi pata watoto, usiwahi pata nyumba, na ukipata nyumba mvurugane tu, na ukipata nyumba mwangamizane, na ukipata nyumba uhangaike tu. Wamekuroga, walikusukumia hivi vyote, umepambana, umefika mwisho, unafikiria Mungu alikuacha. Hapana, Mungu yu pamoja nawe. Anasema kwamba mahali umefika, mwanangu, nimeona, nimekuja kukuokoa, nimekuja kukupigania, nimekuja kujidhihirisha. Yesu adhihirike ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako. Yesu adhihirike juu ya kazi yako. Yesu adhihirike ndani ya mahangaiko. Yesu adhihirike. Anajua umefika mwisho. Yesu aonekane. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema leo nafunguliwa. Sema leo nafunguliwa na Yesu. Sema Mungu ako pamoja nami. Leo ninafunguliwa. Nina imani laana zote zilizonifunga ninafunguliwa. Sema Yesu ananiweka huru. Sema Mungu aliye hai ananiweka huru. Sema vifungo vyote vinawekwa huru. Jambo la tatu, jambo la tatu, I do not talk on this. Jambo la tatu, tunajifunza kwamba unapotembea na Mungu atakupeleka katika process. Kuna process Mungu atakupeleka ndani kuonyesha adui zako ya kwamba niko ninatembea na mtumishi wangu, niko natembea na mtoto wangu, niko natembea na huyu ninayempenda, ninatembea na huyu anayeitia jina langu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So God will give you a process. Verse 15. Soma in Jesus' name.
Mstari wa 15.
Yes.
Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1,000 kwa mfupa huo. Bwana bariki neno.
Amen. Biblia inasema ya kwamba Samson alipoona ule mfupa mbichi, haikuwa imekauka, it was bado mbichi mbichi, alichukua huo mfupa akaua watu 1,000. Mstari wa 16.
Mstari wa 16.
Yes.
Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, na kwa taya ya punda nimepiga watu 1,000. Bwana bariki.
Good. Amen. Kwa taya, yani because of the joy, you know what to do. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupeleka ndani ya process because anataka ajidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka ni demonstrate hapa. Hizi laini mbili, kujeni hapa. Nyinyi ni watu 1,000. Kujeni haraka haraka, simameni hapa. Nyinyi ni watu 1,000, simameni pale. Msimame pale mniangalie. Msonge huko. Hivi ndio ilikuwa mfano wa Samsoni. Ndio Samsoni aone ukuu wa Mungu anayetembea pamoja naye. Ni lazima Mungu ampitishe ndani ya process fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii laini kujeni, hii laini kujeni haraka haraka. Mungu yako sijazi kwa nyumba yako. Simeni pale. Hata na mtoto amekuja. This is a blessing. Hawa ni watu 1000 people. Samsoni anatembea, anatembea. Na hawa watu labda ndio watu ambao walikuja kumshika. Kwa sababu nimesema kwamba aliua watu 1000 ambao walikuja kumtafuta. Maybe ndio hao. Kuua watu 1000 is not a joke. Na ikaonekana na hiyo ni show ya punda. Akaingia ndani mwao. Biblia inasema ya kwamba yaani umati wa watu ambao walikuwa mbele yake ulikuwa mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. 1000 people. Na ndiposa apite ukuu wa Bwana udhihirike, ni lazima apambane hapa katikati.
Sema amen. Neno la Mungu linasema kwamba aliingia ndani yao akaanza kuua, anatupa kule kule, anaua mwingine anatupa, anaua anatupa, anaua anatupa. Sasa wanaenda, anaua wanaenda, anaua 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 anaua, akamaliza wote, ameua, akabaki ya kwamba hana mtu mwingine wa kumpiga, ni yeye tu na Mungu ambaye anatembea pamoja naye. Alipoangalia nyuma, Biblia inasema kwamba there was a big heap of dead bodies, watu ambao walikuwa wanampinga mbele yake, there was a heap of enemies, but behind him he has overcome because Mungu ako naye. Kuna mtu hapa ambaye ana vita vikali mbele yako, kuna vita vikubwa mbele yako. There is a heap of enemies. There is a heap of enemies. I want to tell you, you are going to overcome. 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 You are overcoming. Victory is sure. Victory is sure. Victory is sure. Victory is sure. In the name of Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na heap of enemies, Wafilisti 1,000, lakini Samsoni hakukufa moyo. Wewe ukiona tu gonjwa unakufa moyo, wakakusema tu kaneno kadogo unakufa moyo. Wewe hata ukizungumza tu kitu kidogo hakuimba vizuri unakufa moyo. Leo Sara hakuwa na furaha unakufa moyo. Oh, wamenisema wachana na huo ujinga, maana ni upumbavu. Walio ndani ya Yesu, wale ambao Yesu yuko pamoja nao, wale ambao Mungu anatembea nao, hawajali hipu yeyote, hawajali mzigo wowote, hawajali majaribio yoyote, hawajali matatizo yoyote, maana wana Bwana anawasaidia kushinda vita. Leo wewe ushinde, leo upate kushinda, leo kwa jina la Yesu ushinde, leo kwa jina la Yesu ushinde, leo jina la Yesu ushinde, kwa jina la Yesu ushinde, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakunena vibaya, ni sawa. Majaribio ni mengi, ni sawa. Mwingine anafanya tu vituko ili ya kwamba usitupe, uache hata Kristo, uache kanisa, ni sawa, lakini hayo yote hayanitishi, maana kuna anayetembea nami, kuna yule ambaye anatembea nami, kuna yule ambaye ako pamoja nami. Alishinda vita Kalvari, alishinda mle kaburini. Yeye ni Mungu, atanisaidia kushinda, anipaye nguvu za kushinda, anifundishaye vita, anipaye uwezo wote, anaitwa nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiria kuwa watu 1,000 ni mchezo? Even 50 people peke yake. 50. Even not 500. 50. It's not a joke. Na hiyo hiyo ni a joke. It's not a joke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna magonjwa mbele yako, wanasema kwamba wewe utakufa. Wanasema hautapona. Wanasema hii high blood pressure itammaliza. Wanasema tutaona vile atafanya. Wanasema kwamba watoto wake wanajiingaga sana, tunataka tuone mahali watafika. Hakuna mahali wanaenda. Wanazungumza haya maneno machafu. It is a heap before you, but we have Jesus. We have Jesus. Tunaye Yesu, tunaye Yesu, tunaye Kristo. Tumeshinda sisi, tu zaidi ya, tuko zaidi ya katika jina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Samson anakutana nao, anatoka huyu anakufa, sogesha, anatoka huyu anakufa, anasongesha, na jibu tujacho anasonga, anakufa, anakufa, anamaliza, anasonga mbele, anasonga kumaliza, ameua wote. Anaangalia mbele, anaona iko sawa, iko sawa, ingawaje nimechoka sana, lakini mbele sina adui mwingine, maana nimefanya kuua maadui wote.
Magonjwa yote ambayo inakutatiza, laana zote zilizokufunga, vifungo vyote vinavyokutatiza, mahangaiko yote yanayokutatiza, masumbuko yanayokutatiza, ukosefu uliokuvamia, tunakemea katika jina la Hama, toka, toka, katika Jambo la nne. Jambo la nne. God will restore you and refresh you in all your weaknesses when you call out unto Him. God will restore you. God will refresh you. We have to refresh you. God is going to refresh you. In your weaknesses, you look weak. Hauna furaha, moyo wako iko weak. You look weak in spiritual, even in the physical, you look weak. Hauna raha, lakini Mungu anaenda kukutia nguvu tena ukimwomba. Nataka kusoma mstari wa mwisho huu tumalize na hapo, the two verses 18 to 19.
Mstari wa 18 na 19.
Yes.
Kisha akaona kiu sana, akamwita Bwana akasema, wewe umetupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako, na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa. 19. Lakini Mungu akapasua mahali penye shimo palipo katika Lehi, pakatoka maji, naye alipokwisha kunywa, roho yake ikamrudia, akaburudika. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Enihakore, napo paa katika Lehi hata hivi leo. Bwana bariki neno.
Samsoni tunasoma mistari yake ya mwisho katika chapter 15. Tunaona ya kwamba baada ya kufanya hizi siku tatu ameshinda maadui, ana nguvu mkubwa ambazo amefanya nazo kazi kupitia joo ya donki. Alifika baada ya kufanya hii kazi akasikia hana nguvu tena, amekuwa mdhaifu, na kuna adui wa ndani ambaye anaitwa kiu. Thirst. Thirst is an inside enemy. He can kill you if you don't have the medicine called water. Sema water.
Bora.
Ita kama mzungu, sema water. Nitakuita tu kama Mwafrika, water. Sema water. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unakuwa na nguvu za Yesu. Amen. Na Samsoni wakati ambapo alisikia kwamba sina nguvu kamwe hata kidogo, I'm almost dying because of thirst. That is why we call water is life. Water is life. Maji ni uzima. Maji ni uzima. Now, mzee huyu Samson hakuwa mzee sana, maybe alikuwa middle age man. Ana kiu, is almost dying. Mpaka imefanya udhaifu umevamia, hana mahali ambapo anaweza kimbilia. Neno la Mungu linasema ya kwamba alipiga magoti akamwomba Mungu, akamwambia Mungu wake, Baba, ninajua kwamba wewe ni Mungu. Samsoni akakumbuka yale ambayo Mungu ametenda, akamwambia, hata hivi majuzi umenipa ushindi mkubwa juu ya maadui zangu. Sasa nikikumbuka vile ulifanya Bwana, nikikumbuka sasa hivi kiu kisinimalize. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine unaweza pata ushindi wa Yesu Kristo ndani ya maisha, lakini nafika wakati mwingine unarudi unahisi ya kwamba una udhaifu fulani, Ambao hata unasikia ndani ya moyo unakwambia kwamba, unajiambia kwamba sioni hapa nikitoboa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na vita vikali, unapigana kwa maombi, unapambana mpaka unashinda. Kesho yake mpaka hata wale ambao walikuona you are nothing wanarudi wanasema, na kweli Mungu wa Karo ni Mungu aliye hai. Lakini kuna enemy mwingine ambaye anaweza tokea, akitokea mmoja tu, wacha wale walikuona, mmoja tu anatokea, unasikia kwamba huyu naye ni kama siendi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa mawazo mabaya, shetani analeta tu an enemy na mawazo mabaya, na enemy huyu ambaye anaweza kuja tu hata mmoja ambaye anaonekana mwepesi, si rahisi aonekane nje kwa watu. Kuna watu hapa, watoto wa Mungu, kuna wanawake hapa, kuna wanaume hapa, kuna wasichana hapa, kuna wavulana hapa ambao mliokoka, mnashinda vita vya Mungu shetani, lakini kuna enemy mwingine ndani yenu ambaye unaangalia mpaka unasikia kwamba hii nayo kweli ni jaribu. Lakini Pastor Derek akiona kwa macho ya mwili hawezi kujua, lakini wewe unaangalia unasema kweli hii nayo, hii nayo, halafu usemaje hii nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda ni kwa watoto, unaangalia watoto unashangaa, hawa watoto nitafanyaje? Hawa watoto Mungu akiniita nyumbani sasa hivi watakuwaje? Hilo huwa usemi na hakuna mtu analiona, na hata wewe mwenyewe huwezi kulileta nje watu walione ndio hili, alafu urudishe ndani. Ah, ah. Hiyo ni la ndani huko, hiyo ni task ya ndani. Kuna kitu unatakia watoto, kuna kitu unajitakia, kuna kitu unataka Mungu afanye, na hiyo ni siri yako mle ndani inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Samsoni amefanya miujiza, watu wameona mpaka wamesema this is a great man, Mungu wake anamsikia very true. Lakini kuna enemy mwingine wa ndani ambaye haonekani kwa macho ya watu, anaitwa Tasti, alikuja akatokea. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni alishindaje? Alishinda kwa magoti, kwa magoti. Kuna vita vingine unapigana physical kama Mkristo, kuna vita vingine unapigana kwa magoti, maana kwa magoti tunashinda. Ukiwa na roho wa Yesu ndani ya maisha yako, unashinda kila aina ya vita. Hakuna vita ambavyo Mungu hawezi kukupigania, hakuna vita ambavyo huwezi kushinda, ambavyo huwezi kukosa kushinda ukiwa na Yesu. Ukiwa na Yesu vita vyote unashinda. Mungu yuko pamoja nawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio nikawauliza, wakati mwingine when you are alone, wewe unafanya, wewe huwa unafikiria nini? Especially when you are alone is when you are facing that giant, inside giant. Umebaki tukiwa na wewe tunaongea, tunacheka, Bwana asifiwe, mnaendeleaje? Tunacheka, but when you are alone, behind the scene there is something that is trying to eat you inside yourself. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya, huyo the inside enemy, the unseen enemy hawezi kukushinda, kwa sababu ukiwa na Yesu, ukiwa na Mungu aliye hai, aliyemshindia Samsoni, aliyefanya miujiza, anaweza kukufanyia leo, anaweza kukupigania leo, anaweza kukushindia leo. Na Yesu anashindia watu walio na imani, Yesu anawashindia. Pokea ushindi wa Yesu, pokea nguvu za Kristo, pokea mamlaka ya Yesu, piganiwa na Yesu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwite tu Mungu. Ikiwa yale majaribio yanayoonekana ulishinda, yale majaribio mpaka hata watu wakasikia na masikio ulishinda. Je, na lile la ndani ambalo linazuia uwepo wa Bwana kufanya kazi ndani mwako, ambalo linakufanya Unakuwa mlegevu karibu na kukufa physical and spiritual. Mpendwa, patia Yesu hiyo mizigo. Anasema katika Mathayo 11:28, "Njooni kwangu mliolemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko." Kuna mizigo ingine ya ndani inakusumbua na kutatiza. Samsoni alijua njia ya kwamba ni magoti, ya kwamba ni kumuita Mungu, ya kwamba ni kumuita Kristo. Sema amina. Mwite Yesu. Watu wameita dini lakini hawakufaulu lolote. Watu wameita marafiki zao, watu wameita watu wao matajiri hata wa ulimwengu huu. Wengine wameegemea kwa wengine, lakini hakuna kitu kilifanyika. Huyo adui anaendelea kuwa mkubwa sana ndani mwako, ako karibu kukuangamiza katika maisha yako ya kiroho. Leo Yesu amenituma nikwambie kwamba enda kwa magoti properly, enda kwa magoti vizuri, jiulize vizuri, jioji vizuri, mwezi huu jioji vizuri, siku ya leo jioji vizuri, maana kwa Yesu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And then when you go before the Lord, kumbusha Mungu vile alikupa ushindi. Mwambie Bwana, kama ulisaidia mtoto wangu akasoma, kama umenisaidia nikapona ile malaria nilikuwa nayo juzi, kama Bwana ulinipigania nilipokuwa kitandani hospitali, Bwana kama ulinipigania wakati ambapo nilivunjika mguu, Bwana kama ulinipigania wakati nilipata ajali, watu wakakufa, mimi ukaniokoa. Ah, Baba, yaani hakuna kile ambacho kinakushinda wewe, unakomboa nami Baba, unatembea pamoja nami, nisaidie nishinde, nisaidie nishinde, nisaidie nishinde. Pokea ushindi wa Yesu, pokea ushindi wa Yesu, pokea ushindi wa Yesu, pokea ushindi wa Yesu. Yesu akushindie kwa magoti, kwa maombi, pokea ushindi wa Yesu katika Now the Bible says, wakati Samsoni alipoomba, Mungu alisikia maombi yake na akatoboa mahali. Mungu alishuka tu, maana alikuwa na Samsoni, akatoboa mahali na maji yakaja. Biblia inasema kwamba Samsoni alipoyanywa alijisikia amebubujika, ameburudika. Kuanzia leo Roho wa Bwana tembee nawe. Pokea maji ya Roho Mtakatifu, pokea hewa ya Roho Mtakatifu, pokea ndimi za Roho Mtakatifu, pokea vipawa vya Roho Mtakatifu, pokea uponyaji leo, maisha yako yawe mapya. Pokea Roho wa Bwana, pokea Yesu Kristo ambaye ni maji ya uzima.